Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema tukaweza kufika siku ya leo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujaze kheri katika masiku haya. Hadithi yetu ya leo na mafunzo yetu ya leo, hadithi inasema: wa an Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhu. Hadithi imetoka kwa Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu aung'arishe uso wake. Qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya yawma aljumaa mi'ati marra jaa yawma alqiyamati wa ma'ahu nurun law qusima dhalika an-nuru baina al-khalqi kullihim lawasi'ahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla alayya yawma aljumaa, mtu yoyote atakayeniswalia mimi siku ya Ijumaa, mi'ati marrat, akaniswalia mara 100, basi jaa yawma alqiyamati, mtu huyo atakuja siku ya Kiyama, wa ma'ahu nurun, hali ya kuwa ana nuru zimejaa katika mwili wake. Ukimsalia mimi mara moja tu, ukiniswalia mimi mara 100 siku ya Ijumaa, basi siku ya Kiyama utaletwa na nuru, utaletwa hali ya kuwa umejaa nuru katika mwili wako. Mtume akasema, lau kusima dhalika nuru baina alkhalqi kullihim, laiti kwamba hizo nuru ulizokuwa nazo wewe siku ya Kiyama, laiti kama zitagawiwa kwa viumbe wote wa ulimwengu mzima, basi lawasi'ahum, zingewatosha nuru hizo. Nuru zilivyokuwa nyingi zingegawiwa kwa walimwengu wote dunia nzima, basi zingewatosha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimswalia Mtume mara 100 siku ya Ijumaa, basi siku ya Kiyama Allah atakufufua hali ya kuwa una nuru zimeenea katika mwili wako, na nuru hizo laiti kama zingegawiwa kwa walimwengu wote duniani, basi zingewaenea na kila mmoja angeridhika na angetosheka kwa wingi wa nuru hizo. Tusiziache fadhila hizi, tusiziache kuzifuatilia na kuzisoma, hasa kupitia chaneli yangu kwa YouTube. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma uwe wa kwanza kuipata. Kuna faida nyingi zinakuja na nyingine ndio hizi tunazitoa moja moja kupitia kitabu chetu hichi hapa, Kitabu Al-Musabbiati. Kakitafuta hichi kitabu utapata faida nyingi sana, na mimi ndo maana naamua kuzitoa na kuzitafsiri kwa Kiswahili hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.